Thank you for reminding us, Lord, that we have to fly higher than where we are right now, that we may have the mind of an eagle. Lord, I pray for our bishop as he brings us this word. You may use him as a powerful vessel to speak to our hearts. In Jesus' name we pray. Amen.
Servants of God, I would like to greet us again this morning, the last morning of our time of this wonderful week of blessing.
Watumishi wa Mungu, ningependa kuwasalimu hasa tunapokuwa na wakati ambao ni wa kutamatisha kongamano yetu.
Good morning.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you happy?
Mko na furaha?
Are you blessed?
Mumebarikiwa?
Amen.
Amen.
This lesson of an eagle
Niliona ya kwamba niweze hii mfundisho ya tai
is an amazing lesson.
ni mafundisho ya kipekee.
And that is why the writer of Proverbs says,
Kwa sababu hiyo mwandishi wa Methali akasema
there are four things I don't understand.
kuna vitu vinne ambayo siyaelewi,
And one of them is the way of the eagle in the sky.
na moja ni kuhusu tai anayepaa juu.
So who knows, maybe this morning you may get that very last blessing.
Nani anajua, pengine asubuhi hii unaweza ukapata ile ujumbe wa mwisho.
I know a number of us have gone home,
Najua wengine wetu wameenda nyumbani,
and I always count those who can remain on at the conference on Friday morning
japo kuwa nasema wale ambao nakaa mpaka Jumaa wakati wa kongamano,
as the most faithful one.
hawa ndio wale ambao wanaaminika kweli kweli,
They are all faithful,
wote wameaminika.
but if you can remain on Friday morning at the AGC Pastors Conference,
Bali tukisalia katika kongamano ya wachungaji wa AGC, basi ni ishara ya kwamba mumeaminika tosha.
you are most faithful. Soaring of an eagle.
Yaani jambo ambalo tulikutia ni kupaa kwa tai.
Powerful soaring of an eagle.
Anapaa kwa nguvu tai.
Yesterday morning was the sight, seeing of an eagle
Jana asubuhi ilikuwa ni kuchungulia kwa tai
from 5 kilometers up the sky.
akiwa kilomita 5 juu,
Can be able to see a fish. The eagle is strong in selection.
kwamba tai huchunguza kwa makini.
We read in Job chapter 39, verse 27 and 28.
Tunasoma katika kitabu ya Ayubu 39 mstari wa 27 mpaka 29.
The Bible says,
Biblia inasema,
you have it actually right there.
mnayo tayari pale.
Does the eagle soar at your command and build its nest on high? It dwells on a cliff and stays there at night. A rocky crack is its stronghold.
Je, tai upaa juu kwa amri yako na kufanya kiota chake mahali pa juu? Ukae jabalini ndiko kwenye malazi yake, juu ya genge la jabali na ngomeni. Toka huko yeye uchungulia mawindo.
The eagle makes choices.
Yaani tai hufanya uchaguzi kwa makini.
Leaders make choices, make decisions.
Viongozi watumishi wa Bwana wanafanya uchunguzi,
They make decisions about so many things.
wanafanya kauli kwa mambo mengi.
I remember the week before my installation in Kericho in January 2011.
Nakumbuka baada ya kule kuchaguliwa, yani na installation, kuwekelewa wakfu mwaka wa 2011,
I went to visit His Excellency, the former president, at his house.
niliweza kutembelea aliyestaafu president katika State House Ikulu,
No, his house.
katika nyumba yake.
You know, he's retired. So he was not in Ikulu.
Okay.
His house.
Asante Bishop. Akiwa kwake,
His home in Kabarak.
nyumba yake kule Kabarak.
Mzee, those of you who have gone to his home,
Wale wameshafika kwake,
he loved sitting under the trees outside.
anapenda kukaa katika chini ya mti.
So he called me out
Na aliponiita
and we sat, the two of us.
na tukakaa tukiwa wawili,
And he told me something I have never forgotten.
Na akanieleza yale ambayo sijasahau kamwe.
And it was something about making decision.
Ilikuwa ni kusudi kufanya ukauli.
And he told me, Dr. Langat,
Na akaniambia, Daktari Langat,
you are going to lead an amazing church.
unaenda kuongoza kanisa ya kipekee.
It's a united church.
Ni kanisa ambalo limeungama.
And he told me Africa Gospel Church is so dear to his heart.
Akaniambia kanisa la Africa Gospel Church huu karibu nami moyo wangu.
My friend Bishop Rono has passed on.
Ndugu wetu Bishop Rono ameshapumzika.
He has led the church so well.
Ameongoza kanisa vizuri.
Now you are going.
Sasa wewe unaenda.
This Sunday you will be installed as the bishop.
Jumapili hii utawekelewa wakfu kama askofu.
And he said, I give you two words.
Na akasema nakupa maneno mawili.
When you make decisions,
Unapokata kauli
don't be wishy-washy.
usishaue na ushawishi
There are many bishops like that.
kama maaskofu wengine.
Be decisive.
Uwe mtu ambaye umeamua,
Alitumia Kiswahili alisema kata maneno.
you decide fully.
Decide.
Ukate maneno.
Then he added another one.
Na akaongeza ya pili.
He said, remember, in every decision you make as a leader,
Kumbuka katika kila suluhisho ambao umekata kama kiongozi,
you are carrying people's lives.
unawabeba maisha ya wanadamu.
And those two words of wisdom
Maneno hayo mawili ya hekima
have informed all the decisions I have made in AGC.
imenisaidia katika kauli lolote ambalo nimefanya katika kanisa la Africa Gospel.
Those who know me very well,
Wale wananitambua vizuri sana.
I am very decisive.
Mimi ni kama nimekata.
Once I have conviction
Kama nimeshawishika katika moyoni mwangu
in my heart that this is the right thing to do for the church,
kwamba hii ni kitu kizuri ya kufanya kanisa, nitafanya na moyo wangu wote.
I will do it with all my heart. And it doesn't have to be my own idea.
Na sio ati kwamba iwe ni neno nia yangu.
For instance, the Adams program is not my idea.
Kama vile kuchukua ama missionary, sehemu ya missionary sio jambo langu.
It was actually idea of Reverend Ann Korir.
Ilikuwa ni neno kutoka Kasisi Ann Korir.
Once I bought it,
Nilipoisikia na kuichukua,
I think I have run with it faster than the owner of the idea.
nafikiria nimekimbiza zaidi ya yule aliyetoa ono hilo.
But
Lakini
in all these decisions, there are many times I am told, Bishop, why don't you remove so-and-so?
kwa hayo kauli zote, kuna wakati mwingine naambiwa, askofu, sungetoa huyu na ule.
Or why is you still wanting to be a friend of so-and-so? They have been so critical of your leadership.
Kwa nini askofu unaendelea kuwa rafiki wa huyu na huyu na wamekuwa ni wa shida katika uongozi wako?
All critics,
Yote ambayo yametolewa mahali popote walipo,
wherever they are, the people we normally don't want to associate with because they are so knocking.
watu kabisa saa zingine hawataki kushika na wewe kwa sababu wanachochesha.
They are a thorn in the flesh,
Ni kama shindano katika mnyama,
but they are children of God
bali ni watoto wa Mungu
and children of the Africa Gospel Church.
na watoto wa Africa Gospel Church.
I carry all of them on my back
Na wabeba wote katika mgongo wangu, kwa sababu mzee hekima alinipatia maneno mawili: uwe ukakata kauli,
because a wise Muse gave me two words. Be decisive, but remember, in every decision,
lakini kumbuka katika kila kauli unabeba maisha ya wanadamu.
you are carrying people's lives. That's the way I walk.
Hiyo ndio jinsi inapotumika.
So we make decisions.
Kwa hivyo tutafanya kauli, na hii ndege hii
And this animal also have to make those decisions.
pia hufanya uchunguzi ama kauli.
The number one decision that it makes
Kauli ya kwanza ile ambalo nilifanya
is the selection of a home.
ni kwamba uchaguzi wa nyumba yake.
The selection of a home.
Uchaguzi wa nyumba.
Do you see them?
Mnawaona?
That is husband and wife
Huyo sasa ni ndoa, baba, bwana na mke.
of an eagle.
Watai.
Now there are many of us, especially the young people.
Kuna wengi wetu, sana sana wale ambao ni wachanga,
They fall in love with somebody
wanaingia kwa upendo na mtu
and they just hook up.
na wanakumbatana tu.
Before God made Eve,
Kama Mungu hajafanya yake, Adam, Hawa.
Eve, Hawa. Before God made Eve, he made Adam and he gave him responsibility.
Kama Mungu hajafanya Hawa, aliumba Adamu na akampatia jukumu.
There is one few words I want to tell you about how an eagle woman chooses the husband.
Nataka kuwaeleza vile mke wa tai anatafuta mumewe.
During courtship,
Wakati wanapokuwa na ile urafiki wa karibu,
this animal takes a male one up in the air
anachukua ule wabao wa kiume juu na anachukua kijiti kidogo kijani
and picks a twig, and they go together up in the air.
na wanaenda wawili juu, anaitupa chini
She drops it and he chases it down.
na anafungusa chini, anaenda juu tena na kuachilia tena juu juu, na anakuja kuipokea tena.
She goes up again and she drops it higher and higher, and he has to pick it. Once he has done that successfully,
Akishafanya hivyo kwa ukamilifu,
they will become husband and wife.
watakuwa mke na mume.
And there is something interesting about them.
Na kuna jambo ya kushangaza sana hapa.
Eagles are monogamous in their marriage.
Tai hawaoi wake wengi.
Do you hear me?
Mnanisikia?
The eagles don't get along. Once they have done that game and the woman is satisfied, this is the man, they are married forever.
Wakati mkwe anakubali hii ni mume, wanaoana milele na milele.
That's how an eagle woman chooses a man.
Hiyo ndiyo mkwe wa tai uchagua mume
Based on responsibility.
kulingana na matendo.
The way Adam had a responsibility before Eve came over,
Vile Adamu alikuwa na mambo ya kutekeleza.
that's an amazing way of an eagle.
Ni jambo la kipekee ya tai.
How many of us just make choices
Ni wangapi wanaokata kauli?
of getting along with irresponsible people?
Yaani kupatana na watu ambao hawahusiki.
As you teach even back home as a pastor,
Mnapofunza kule nyumbani kama mchungaji, wafunze vijana wadogo, mfunze wasichana wadogo
teach young men, teach young women that a young man worthy to marry
kwamba ili mume apate kuoa,
should be a woman marrying a man who first and foremost is responsible.
kwamba ni sharti waoe mume ambao anajumuika, anahusika,
Not the one who lives in their father's house.
kwamba sio yule ambaye anakaa kwa baba nyumba yake.
I wish I could say more. We have to move on.
Ningesema zaidi ya hayo, lakini tuendelee.
The second thing that they do,
Jambo la pili ambalo wanalitenda,
they choose a home.
wanatafuta kikao.
The location of the eagle's home.
Mahali ya kikao ya tai.
You know, many of you probably don't even know an eagle.
Wengine wetu pengine hatuelewi tai vizuri.
You may think it is these vultures that are hanging around here.
Pengine unafikiria
Kipkogosiet, the ones that are living around here.
pengine unafikiria ni ile ndege ndege tu ambayo inaruka kule.
Most likely you will find the home of an eagle inside, deep inside Mau Forest.
Pengine unaweza pata jumba ya tai katika forest ya Mau.
They go way deep into the forest.
Wanaenda ndani ya misitu.
And many times in the mountains, they go up to where there are no animals that can attack their young ones.
Na wakienda kwa milima wanaenda mahali wanyama wengine hawezi kushambulia wadogo.
That's why the Bible says, does the eagle mount up at your command
Hiyo ndio Biblia inasema kwamba tai unapaa kwa kulingana na jinsi unaponena
and make her nest on high
na kutengeneza kiota chake juu
and stays on a rock,
na kuishi katika makida, katika jiwe,
and the crack of the rock are the strong place where it stays.
mahali ambayo ina nguvu, ambayo inakaa.
They will build a home there,
Watajenga kikao pale mbali na mbali kabisa,
far away, far removed, and they will build a strong home.
na kujenga kikao ambayo kina nguvu.
Time is not enough to show you how they build that home.
Wakati haitutoshi kusema vile wanajenga kikao.
They carry huge limbs of twigs of trees.
Wanabeba viti vya kidogo kidogo, yani ambayo ina nguvu.
The nest can be as long as even 8 feet
Kiota chao inaweza kuwa hata zaidi ya viti 8,
and can be as deep as 2 feet.
na inaweza kuwa ndani katika viti 2 hivi.
At the core of the nest,
Na kile kiota
They put other small, small. Do we have the nest? You are late.
Kiota
Where is
cha.
Yeah.
Yeah.
That is the home of an eagle.
Hiyo ndio kikao cha tai.
If you look at the number of twigs that are carried up there,
Mkiona vijiti vijiti ambayo imebebwa pale juu,
and it is that little mouth that carries it,
na ni hiyo midomo tu kidogo hiyo ambayo inabeba miti kutoka kwingine, wana ina mimba
trees from all over, they add thorns, and then they put softer leaves,
na wakaweka ile ambayo haina mimba na kuweka manyoa
and then they bring some feathers so that they can lay the eggs.
ili wakaweza kutega ya mayai.
In other words, the eagle is very careful
Jambo lingine, tai ni mnyama ambaye mwangalifu sana.
in ensuring that the home is well built
Inatuonyesha kwamba nyumba imetengenezwa vizuri na imezingirwa vizuri.
and is well cushioned. After that, it lays eggs on it.
Baada ya hiyo na inatega mayai.
I wish I had the time to tell you so much stories about how they prepare the young ones.
Ningetaka sana kusimulia vile wanaotengeneza wale vijana vifaranga.
Once the home is ready,
Wakati chumba chao imekuwa tayari, mayai inategwa,
the eggs are laid. The man will go hunting,
itaendelea kutafuta wanyama,
and the mother will protect the home,
na mama atakaa nyumbani akichunga nyumba,
protect the eggs, and later on the young ones.
kuchunga mayai na baadaye vifaranga.
It is interesting.
Ni jambo la kushangaza
When, with all the eagles in the world,
wakati tai zote katika ulimwengu,
when the man has gone to hunt
kama tai ya mume ambaye ameenda kuinda mawindo
and the mother calls from the nest,
na mama anatulia katika kiota,
every eagle man
katika kila tai ambayo ni kiume
will understand the voice of their woman.
inaelewa sauti ya kila mkewe.
And no matter how far he is, he will come home.
Hata kama wako mbali kiasi gani, atarudi nyumbani.
How many of us men,
Ni wangapi wetu waume
we don't understand the voice of our wives?
hatuelewi sauti ya wake zetu?
Yeah?
Oh.
Yeah?
Yeah.
You are right here in Bomet.
We uko Bomet,
She has sent an SMS from Nairobi.
ametuma SMS kutoka Nairobi.
An emergency. Yeah, an emergency. A dharura.
Yani ya dharura. Asante Bishop, ya dharura.
But you will get the SMS of your another extra whatever affair somewhere in Kisumu,
Lakini unaweza pata SMS ya kutoka mwingine huko Kisumu ama kwingine, na utajibu hiyo mara moja sana.
and you will respond to that quickly. You will get the children of that one to school quickly.
Utapata watoto wa huyo wapeleke shule.
Are you listening to the voice of your wife?
Mnasikia sauti ya wake zenu.
The eagle does it.
Tai hufanya hivyo.
It's an animal, but it does it.
Ni mnyama lakini hufanya.
Now, in brief,
Sasa kwa ufupi,
these young ones who are in this house, this nest,
hivi vifaranga ambavyo viko kwa kiota, wakati ucha.
a time will come. Bring us the where the mother is shaking the nest. A time will come.
Wakati ucha.
It's iko nyuma kidogo.
Sorry.
Keep going. Yes.
Yes.
A time will come when it is time for the eaglets to leave the house.
Wakati ucha, wakati wa vifaranga itoke kwa kiota.
Yes, they are careful in building the home in a strong place far away.
Wanajenga kiota chao mahali mbali na tena kwa nguvu.
But when the time for training the young one to take responsibility,
Wakati wa kufundisha vifaranga iwe na jukumu,
this mother removes all the soft whatever
mama anaanza kufomoa kiota hii
and then leaves only the thorn standing.
na kuacha tu yani thorns, yeah, mimba hii kama imesalia, yeah.
Miiba. And then she takes the eaglets, throws them up, and they have to come back stepping on those thorns.
Na ichukue ile vifaranga tupa juu, na wanakuja wanakalia ile miiba.
It's a very cruel thing.
Ni jambo la sio ya kufurahisha sana.
As if that is not over,
Na sio hiyo tu peke yake,
someday she will come the way she is coming,
siku ingine anakuja jinsi mnaoona inapokuja na ile ya kama hasira kidogo,
with all cruelty, and she stirs the nest
na kuvingirisha ile kiota
and steps on the nest
na kukakalia ile kiota,
until everybody has gone away.
na kila mmoja ametoka kwa ile kiota.
Sometimes there is one child who remains, who fears to fly.
Baadaye kuna kifaranga kimoja kimesalia ambaye anaogopa kupaa.
One day, that child is given one more chance.
Siku moja hiyo kiota, hiyo vifaranga anapewa safari nyingine moja.
The eagle mother takes that child, flies with it
Mama anachukua ile kifaranga kutembea paa juu mbali kabisa kule mawingu
to the highest heaven. And that is dropped.
na kuachilia.
And there are two choices.
Na kuna sababu miwili:
Either he will learn to fly
kama utajifunza kupaa ama kuje chini ufe.
or drop down to death. That is an eagle.
Hiyo ni tai.
How many of us have children at home
Sisi ni wangapi ambao ni watoto nyumbani?
who are at the age of 30
Kama wako miaka 30 bado ni watoto, wamesalia watoto kwa sababu hawakujifunza kuwajibika.
are still children because they never learned responsibility? You know, even church, by the way,
Hata kanisa vile vile, sisi wote ni watoto wa Africa Gospel Church.
we are all children of Africa Gospel Church. I think sometimes our nest needs to be shaken.
Na nafikiria saa zingine kiota chetu lazima itingizwe kidogo, iwe itingizwe kidogo,
Shaken so that we can go to wherever the gospel has not gone.
ili wakaweza kwenda mahali injili haijafika.
I hope we don't wait for that persecution.
Nafikiria tungoje tutingizwe.
Reverend Lemegu Arap Boson.
Kaboson.
Reverend Lemegu Arap Boson.
Lemegu Boson, Lemegu alikuwa ni shujaa.
He was one of our heroes. If you've listened to his cassette, those of you who understand Kalenjin language,
Kama ungesikia kaseti yake, wale ambao naelewa lugha ya Kalenjin, yeye akasema hivi,
the Mzee said they were really in trouble.
walikuwa kwa tabu
Whenever things happen and the cows are taken away,
wakati ng'ombe zilikuwa zikiibwa,
the Kipsigis people will give away the cows of the Meskwens, those who were Christians.
Wakipsigis walitoa ng'ombe kwa wale wa Meskwin,
They were under intense persecution.
walikuwa katika dhiki kubwa.
And Reverend Boson said
Reverend Lemegu Boson akasema
that we went to Willis Hodgkiss
wakaenda kwa Willis Ochigis
to request that we be protected by the government
kuomba kwamba serikali ikaweza kuwazingira
or build a fence around
ama kuweka ukuta
them,
kati yao
maybe next to the missionaries.
karibu na wamishonari.
But Willis Hodgkiss told them
Lakini Ochigis akamwambia kule Chagai pande ya Kericho, hapana,
at Chagaik in Kericho, no, we do not fence the light.
hatutaweka ukuta,
It has to be released
lazima tuachilie uiende
to move so that it shines around the world.
ili wakaweza kung'aa katika dunia.
Now, there is a time for the nest to be shaken.
Sasa hivi kuna wakati ambao kiota inahitajika itingizwe.
And we are checking your nest this morning
Hata asubuhi ya leo kiota chako pengine anatingizwa kidogo, ili unapoenda nyumbani
that as you go home, remember this.
kumbuka hii,
You are sent out to be the light of the world.
umetumwa kuwe nuru wa dunia.
You have chosen a good home
Umetenga kikao kizuri ambayo ni kikao ya Africa Gospel Church AGC,
called the Africa Gospel Church. But this nest has to be shaken.
lakini kiota chake lazima itingizwe.
That's the lesson of an eagle about choosing a home.
Hiyo ndiyo mafundisho ambayo tumepata ya tai kule kutekeleza makao.
We have also seen choosing a spouse or a wife or a husband.
Tumeona vile pia kutafuta mke na mume.
The last one is, now I'm going to release you in a few minutes,
Naenda kuachilia ya mwisho ndio hili,
the choice of food.
kule kuchagua vyakula.
I think you will remember the story of the hyena and the dead food.
Nafikiria mnakumbuka ile historia ya fisi na vyakula ambayo imeoza.
That someday a hyena got saved.
Ili siku moja fisi akathania
And he was told now from today there is no eating of dead food.
na akaambiwa kuanzia leo hautakula vyakula ambayo imeoza.
So one day it found a dead animal.
Siku moja akapata mnyama aliyeoza,
And then he said, no, I am born again. Now I'm no longer eating dead food.
akasema nimeokolewa, sitakula chakula ambayo kimeoza.
Went a little bit,
Na akaenda mbele kidogo,
came back and looked at the animal again.
kuja akaangalia ile mnyama tena,
Went again and said, I'm born again.
akaenda tena pale ameokolewa, kurudi tena.
Came back and finally said, religion is so hard.
Mwisho akasema dini ni ngumu,
And started eating the dead animal.
akaanza kukula ile mnyama aliyeoza.
There is something about the eagle.
Kuna jambo la kushangaza kuhusu tai.
The eagle is not like the hyena.
Tai sio kama fisi.
The eagle does not eat dead food.
Tai haikuli wanyama ambayo imeoza.
The eagle eats fresh food.
Tai hukula vyakula ambao ni vizuri.
Do we have the nest with the fish?
Mnaona tai na samaki pale.
That eagle
Tai hilo
is coming from a fresh catch.
anatoka ile ambao mawindo ya jipya,
It doesn't go around the lake or the shores of the lake looking for dead fish.
achafuti kule baharini ambao samaki imeoza.
Those eyes will look at the fish swimming, the swimming one,
Macho inaangalia samaki kule baharini na ambayo inatembea tambaa kwa maji na ikakimbilia.
it will land on it. It does not eat dead food.
Hawakuli vyakula ambayo imeoza.
That is why it is able to live like a human being for 70 years.
Hiyo ndio sababu anaweza kuishi miaka 70 kama mwanadamu,
Because it feeds on living things.
kwa sababu ukula vyakula ambao ni zuri.
Children of God, if you feed on politics,
Watoto wa Mungu, kama wewe utakula siasa,
if you feed on wrong information,
kama unakula mambo ripoti ambayo sio sahihi, hautaishi maisha ya kiroho ya kudumu.
you will never live long spiritually. We have to select the right spiritual food.
Inahitajika tukatafute vyakula vya kiroho vizuri.
But even in the religious market,
Hata katika wakati ya dini ama wakati wa mambo ya kiroho,
which in Kenya really has become a religious supermarket,
kwa sababu Kenya imekuwa ni watu wa dini kabisa,
there is so much dead food.
kuna vyakula ambao imeoza, maneno ya utajiri,
Prosperity gospel, there is that gospel.
kuna ile dini ingine, mahubiri mengine.
All these, Paul says they are not gospel.
Paulo akasema haya yote sio injili hasa.
We send you home this morning,
Tunawatuma nyumbani asubuhi ya leo, tunawatia moyo siku ya leo
encouraging all of us that we as the servants of God
kwamba sisi kama watumishi wa Mungu
feed from the word, the living word of God.
kula neno la Mungu, neno la Mungu,
And we take that word that flows out of our hearts
kukula neno hilo ambalo linapitia ndani ya mioyo yetu na kuwatumikia watoto wa Mungu, sio kwa vyakula ambayo imeoza
and feed the children of God. Not on dead food that this Kenyan religious supermarket has today.
ambao Kenya hii sasa inaelekea.
Amen.
Amen.
Selecting your food, you will live long.
Chakua vyakula na mtaishi maisha marefu.
But it is also, I mean, that's what the doctors are telling us this week,
Na madaktari wakatuambia wiki hii
that you have to select what you eat.
kwamba lazima uchague kile ambacho unakula,
And then you have to select, eat more of the vegetables and the fruits, because those are the food that will build you.
ukule zaidi mboga aina na matunda kadhaa, kwa sababu hiyo ni vyakula ambayo itajenga mwili wako.
That is from the biological sense.
Hiyo inatoka katika mambo ya utusaji.
How much more spiritually do we have to make the right selection?
Je, katika mambo ya kiroho unachagua kivipi?
I close with these words
Ninafunga na maneno haya katika kitabu ya Ufunuo.
from the book of Revelation. You know,
Mnajua
after all these 3 days of the eagle,
baada ya siku hii tatu ya tai,
there's something else came to my mind.
kuna jambo lingine likanja mawazo yangu, fikira zangu.
That in the book of Revelation,
Katika kitabu ya Ufunuo wa Yohana,
one animal depicted in heaven,
mnyama ambao iko juu mbinguni,
I call it the heavenly eagle.
naita tai ya kibingu, kiungu.
If you look at that animal,
Ukiangalia mnyama huo
it has wings like an eagle.
ina mapawa kama tai,
There is a face of a human being.
kuna uso wa mwanadamu.
Let's read those words.
Wacha tusome maneno haya, wacha tusome
Revelation chapter 4,
Ufunuo mlango wa 4
verse 6 to 11.
mstari wa 6 mpaka 11.
The Bible says, in the center around the throne were four living creatures. They were covered with eyes in front and in back. The first living creature was like a lion. The second was like an ox. The third had the face of like a man. The fourth was like a flying eagle. Each of the four living creatures, which means including the one like a flying eagle, each of the four living creatures had six wings and was covered with eyes all around, even under its wings. Day and night, they never stop saying, "Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come." Whenever the living creatures give glory, honor, and thanks to him who sits on the throne, who lives forever and ever, the 24 elders fall down before him who sits on the throne and worship him who lives forever and ever. They lay their crowns before the throne, saying, "You are worthy, our Lord and God, to receive glory and honor and power, for you created all things, and by your will they were created and have their being."
Ufunuo wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 6. Naye mbele yake kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama beruri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuweko wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai na watatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukae. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mapawa sita, na pende zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu mwenye enzi, aliyekuweko, aliyeko, atakaye kuja. Nao wenye uhai wanapopomba yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hata milele na milele. Ndipo wazee 24 waanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao hushuhudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele za kile kiti cha enzi, wakisema, umestahili wewe Bwana wetu, Bwana wetu na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe ulivyoumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilivyokuweko navyo vikaumbwa.
Amen.
Amen.
After listening to the whole story of an eagle,
Baada ya kusikia historia ya tai,
we find the eagle at the closing of the Bible
tunapata tai mwisho wa Biblia
as represented in heaven.
kwamba ameakilishwa kule mbinguni.
I wanted to close with that picture.
Ningependa kutamatisha na picha hiyo kwamba utukufu wa mbinguni,
The heavenly glory. The heavenly glory to God that never ends.
utukufu wa Mungu ambao haiishi.
And I don't know, I can't tell you much about this, how this creature will look like.
Siwezi kueleza zaidi vile mnyama huyu atakuwa,
But somehow I felt there's a secret behind the power of an eagle.
lakini nakusudia, nafikiria vizuri sana kwamba kuna historia ya ajabu katika tai
So much that the Bible is calling on all of us
zaidi ambao Biblia inatuita sisi wote
to soar up like an eagle,
kupaa kama tai,
to have the vision of an eagle,
kuwa na maono kama tai,
to select things as we go around and make decisions like an eagle.
kuchagua na kuamua kukata kauli kama tai, ili siku moja
So someday we will be with the 24 elders
tutakuwa na wale wanaume 24.
and all this animal beyond description
Hii mnyama ambao inapita hata kuelezea
that has wings like the wings of an eagle.
kwamba ana mapawa kama ya tai.
Someday we will be around the throne
Siku moja tutakuwa katika kiti cha enzi milele na milele,
forever and ever, singing holy, holy, holy is God Almighty.
Kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu.
The journey on earth will be rough.
Katika ya dunia, safari ya dunia hii
There will be difficulties in ministry.
kutakuwa na vingumu katika huduma.
I am not promising an easy year 2020,
Sisemi mwaka 20 hii ambayo tunaelekea itakuwa rahisi sana, lakini ishi maisha ya tai, ili siku moja
but let's live the life of an eagle. And someday, when the books of history are closed,
wakati vitabu vya historia itakapofungwa
we can sing together with these living creatures
tutaimba pamoja na wanyama hawa wanaishi, ili Mungu ni mtakatifu, ni mtakatifu milele na milele,
that God is holy, is holy forever and ever. Enjoy the everlasting joy.
na tukawa na ile uzima, furaha ya milele.
I want to pray for you.
Nataka niwaombee
So those who need to leave for home
ile ambao wataondoka kwenda nyumbani, mtaondoka onda nyumbani
will leave for home. Then I believe the leaders will help us to know what's next for the ordination.
na waachilia.
And I am releasing you to fly like an eagle
Amen. Na wafungua mkatapaa kama tai katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Make selections like an eagle
Fanya kauli kama tai katika nyumbani yenu, mahali uenda utenga vizuri, vile ufanya kanisa lako,
of your home, the way you establish it, how you establish your church, the kind of food you feed yourself and your people.
vyakula ambao unakula wewe na watu wenu.
Amen.
Amen.
Tuombe.
Na tuombe.
Baba aishie milele Yehova, ninakushukuru.
Oh yes, yes. Asante Bwana.
Wewe umekuwa Mungu mwema.
Yes Lord.
Tangu tuanze mkutano huu wa kongamano kubwa la AGC Kenya, wachungaji na viongozi, umekuwa nasi, umetembea nasi tangu mwanzo Jumatatu mpaka wakati huu wa devotion ya mwisho.
Asante Bwana Mungu. Asante Jehova. Asante Bwana. Hallelujah. Hallelujah God.
Wewe ni baba yetu Mungu.
Thank you Jehovah.
Naomba sisi zote pamoja, hata na mimi, utuinue Baba, utufanye kama tai ambaye anaweza kupaa kwa njia ya ajabu.
Yes Lord. Yes Lord.
Vile anaona, anaona kiajabu. Vile anafanya decisions ama maamuzi katika maisha yake, anafanya kwa njia za ajabu.
Yes Lord. Asante Bwana.
Ewe Mungu, na ukatuonyesha vile ameonyeshwa mapawa yake kwamba inaruka kule mbinguni.
Asante. Yes.
Tusaidie siku moja tumalize safari zetu hapa duniani.
Asante Bwana.
Tusibaki duniani tuwe wa dunia.
Asante Yesu.
Tusibaki tuwe wa shetani.
Oh God.
Tuwe wa Mungu wenye kuimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Asante Bwana. Oh yes, yes Lord.
Ni Mungu mwenye enzi.
Asante Bwana.
Baba, ukae na watoto wako.
Asante Yesu.
Ninawabariki watoto wako, ninawabariki watumishi wako, waenende wawe na safari njema, waenende na baraka za Yesu, waenende na nguvu za tai.
Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana.
Baba ni asante. Baba ni asante, umetubariki.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Amina.
Can you speak a word of blessing to our leaders? Yes, sasa tunaenda nyumbani tumebarikiwa na wao je? Nani anaombea wao?
Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tuko mbele zako. Tunaliinua jina lako, tunakutukuza tukisema ya kwamba wastahili sifa, wastahili utukufu, wastahili heshima zote. Bwana, kwa wiki hii yote umeweza kuwa pamoja nasi. Bwana, tunakushukuru kwa kuwa umetushindania. Kwa wakati huu Baba, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu, tunanyenyekea mbele zako Bwana, tukiomba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemweka na umempatia kazi hii ya kuongoza kanisa hili letu la AGC. Bwana, kwa ajili ya Bishop ninamkabidhi mikononi mwako. Tazama ya kwamba anafanya kazi iliyo kubwa sana, anazunguka katika nchi hii yetu ya Kenya katika pembe zote nne. Bwana, pia anatoka hata anaenda nchi za nje, tuko hata na nchi za majirani zetu, amewatembelea wote kuona ya kwamba wanaendelea vizuri kiroho. Baba, namuombea katika jina la Yesu ili uweze kumpa nguvu, uweze kumpa afya njema, uweze kumshindania katika jina safi la Yesu. Baba, ninaombea hata jamii yake, namuombea mke wake Jane, naombea watoto wake wote. Bwana, uweze kuwabariki katika jina la Yesu, uweze kuwapatia afya njema, Uweze kuwapatia hekima ya kuweza kuongoza kanisa hili na kuweza kufanya kazi hii yako kwa ajili ya utukufu wako. Bwana, tunakupa sifa. Bwana, tunakushukuru, maana kufika hapa umekuwa Ebeneza. Tumeona ukitenda kumpitia yeye. Na Bwana, ndipo tunazidi tu kumweka mikononi mwako, maana neno lako linasema ya kwamba aliye mikononi mwako ako mahali salama. Bwana, na ndipo tunamsalimisha mikononi mwako ili uweze kumuongoza, uweze kuwa pamoja naye kila wakati. Tunakushukuru hata kwa ajili na wasaidizi wake wote, uweze kuwabariki kufikia assistant bishop, administrative secretary na hata watumishi wote, hata kufika kwa local church, uweze kubariki kanisa lako. Ninakushukuru Mungu wetu, maana hakuna aliye kama wewe. Katika jina safi la Yesu tumeomba tukiamini. Amen.
I was brought up and raised in Africa Gospel Church. So I remember when I was a young man, they used to sing this song. Give me that key. Iyokte ng'alyo, Jesu iyokte. Iyokte ng'alyo, iyokte ng'alyo. Aha. Jesu weritab Jehova iyokte. Kwomasa Jesu. Aha. Kwomasa. Kwomasa. Jesu weritab Jehova. Amen. It really makes me so emotional because looking at what the Lord has done all that time. We've had the servant of God, our assistant bishop is here, our administrative secretary is here. Because I just heard when I was tiny young boy in the 80s, and it's a real testimony of what God has done. So when I see the Lord do more for missions, it really motivates me to do more and more. Amen.
To come to the end of the 2019 edition of Africa Gospel Church Pastors and Leaders Conference, I want to say I am so overjoyed and I'm so grateful to God, who alone can make such divine moments amazingly blessed of Him. This has been so much of a blessed week, and I want to thank God that He has brought to us men full of the Holy Spirit, men full of wisdom, and men who have impacted our lives by sharing the Word of God in such an amazing way today. This week. We have had our very dear brother, Dr. Billy Coppage, an amazing teacher and an amazing uprising leader in the World Gospel Mission, Uganda. He taught the spiritual foundation of leadership in an amazing way. We have also had our president of World Gospel Mission, Dr. Dan Shaver, who taught strategic leadership and preached all the revival services in the evening. There was such an amazing outpouring of the Spirit of God. People came forward and received the Lord, and received renewal and infilling of the Holy Spirit in an amazing way. We also want to thank God for our brother with very good and relevant stories on the area of social issues in leadership here in Kenya, Reverend Ambrose. Reverend Ambrose Nyang'au, who is a senior pastor of the Parklands Baptist Church in Nairobi, did an amazing job. All the three of them, I am so grateful that you honored Africa Gospel Church to come and to share with us this week. I also want to thank God for all the participants. There are many, many, many people who attended this conference. It is such an amazing highlight. More than 1,400 people registered, but I believe the attendance went all the way to about 1,600, 700. And I want to thank them all. My word to all of us, the word that you have had, the inspiration you have found, the challenges you have received, the sense of fire that you are going with, take it while it is still burning.
Burning bright, burning hot, and take the gospel to the ends of the earth. Go down from this mountaintop experience and carry it to the villages, to the local churches, to the districts of the Africa Gospel Church, to the areas and the regions. Those of us who are serving in various departments all the way to the head office, we go back, well, very, very, very dynamized to take the gospel to the ends of the earth. We're grateful. Thank you for all the organizers led by the Assistant Bishop. I want to say I am so, so grateful to all of you. There are many, many volunteers, many people served in various places. I cannot name all of them. I am grateful to you. May God bless you and give you a wonderful Merry, Merry Christmas and Happy New Year 2020. God bless you.
My name is Reverend John Kisotu, the Assistant Bishop of Africa Gospel Church, Kenya, and also the chairman of the conference committee. I give God the glory for the just concluded conference, 2019 conference, which brought together more than 1,400 delegates, leaders coming from all over AGC in Kenya, from the areas, from the mission fields, and from our urban churches. And we also had delegates coming from East African countries, Tanzania, Uganda, and also from Burundi, and from the Democratic Republic of Congo. It was a very successful meeting where we had speakers coming from the USA. We had the WGM president, that is Dr. Dan Shaver, who took us through lessons on strategic leadership. We also had Dr. Billy Coppage, who is also a WGM missionary serving in AGC Uganda, and he brought us spiritual leadership. And also we had our brother from Parklands Baptist Church, that is Reverend Nyangao, who took us through social issues in leadership. We also had breakout sessions which discussed on various topics dealing with succession planning and retirement, health and lifestyle, and also strategic planning, accountability, communications, and reporting. It was really a privilege for us to host such a meeting, and it was appreciated by all the leaders. The feedback that we are getting from the leaders who came to that meeting was that the meeting was impactful, the messages were really impactful, and they really feel blessed in the conference, and that they have been lifted up to another level in terms of being strategic leaders and also being leaders that the 21st century church in Africa requires. And we want to thank God so much for the success of this conference. It was really a milestone for us as AGC, and it culminated also in the ordination service of 49 pastors who were ordained to become ordained elders of the Africa Gospel Church. And we want to thank God so much. It was just a wonderful and blessed way of ending the conference, where we were able to get new elders added into the leadership structure of the church.
My name is Billy Coppage, and it's my privilege to be here at Tenwek AGC. This week we've been here for the AGC Leadership Conference of 2019, and it's been my privilege to be here with my wife, Joanna, and our children. We have 5 children. All 5 of them are here with us, and it's been a wonderful week. It's been a wonderful week of relationships, of conversations, of some very meaningful services, some wonderful teaching. We feel thankful to Jesus for the time we've had with the pastors and the leaders of AGC, and we're excited as we're coming to a close here. We're excited about what Jesus is doing through Africa Gospel Church Kenya and how he's wanting to use AGC, not just in Kenya, but throughout East Africa. One of the things that was so exciting to me was it wasn't just AGC Kenya that was represented here, but AGC Uganda, AGC Tanzania, AGC Burundi, even Congo was represented.
So I'm telling you, AGC Kenya has grown and God's blessing it. And it's exciting to think this is not just a local church. This is not just a national church. This is now an East African church. And so we're excited about what God is doing. This afternoon, or today, they had the ordination service. It was wonderful to see all those men and even some women, some couples being ordained, blessed, anointed with God's hand upon them as they're going out to do ministry. So we're trusting God for good things. We're excited for the good things He has ahead for AGC. And again, I just feel so thankful to have been a part of things this week. So God bless you.
I'm Dr. Dan Schaefer, president of World Gospel Mission, and it's been my great pleasure this week to be here at the AGC Leaders Conference. It's been a wonderful time of being together with God's people. Incredible crowd of leaders that are here, and God came upon us in just a marvelous way. In service after service, His Spirit came as we talked about the things of God, and we were focusing in the morning, we were focusing on spiritual leadership as well as strategic leadership, and God came and blessed those times of learning. And then in the evening, it was a revival service, and I really believe it was a time in which God's people were lifted up, they were revived, and we saw many people come to the altar and just get a refreshing new expression of God in their heart and in their lives. And as we go out from this conference, we have been released to bless others. There is many in this world, all over this world, that need to hear the name of Jesus Christ. And I believe these people that are here are ready to go out and do that in a fresh and a new way, and including 49 new individuals that have been ordained within the church. What a blessed week, a wonderful time together. And if you weren't here, you missed something special. Maybe the next time you'll get an opportunity to come and be part of this great event. God bless you.
The Africa Gospel Church 2019 Annual Conference has been one of its kind. And we really bless the Lord so much. It has been a journey of 4 days that really God has spoken to our hearts. God has spoken to us as the servants of God. And this is an opportunity of its own kind that we've come together in this conference to be blessed. One of the highlights that I've captured in this conference is that God has spoken to us in terms of how we can plan ourselves strategically to be able to grow as leaders, to be able to grow in our leadership style, to be able to grow even in our social issues and issues of life as pastors. I want to thank sincerely the planning committee of this conference. I want to thank everyone who was participated in planning this. I want to thank our bishop for the great work that he has done. I want to thank the speakers, that's Dan Schaefer, Billy, and Ambrose Nyang'au. I want to thank him so much.
The leaders of AGC, it's been such a pleasure to have you at our 2019 conference. Go out, serve the Lord. The Bible says that he who wants to be the greatest must be the servant of all. So I encourage you, go out and serve. The position you have been given is not so that you can lord it over people, but that you may love and serve. And the Lord has promised us as leaders that He will guide us, He will lead us, He will direct us, He'll protect us, and He'll provide for us. So God bless you. See you in Leaders Conference 2021.
I'm Reverend Meshach Habib at the head office. I'm in charge of the Church Establishment Department. It's been an amazing thing to work together with my colleagues as the secretariat of the conference, of the 2019 conference, with the theme of leadership. I want to appreciate everyone among our team who committed themselves and who gave themselves for the purpose of the work of the Lord, to see to it that our leaders are well equipped in terms of servant leadership, spiritual leadership, and also in terms of succession planning, strategic leadership, and even in terms of social issues affecting our leadership. The speakers were amazing. Reverend Ambrose Nyang'au from Nairobi Baptist spoke to the hearts of our people, just Connecting with them through the unique personal stories that he shared and seaming them seamlessly with the Word of God. We want to tell you, thank you for being used of the Lord and being a partner. And the amazing thing is that the speaker, in the middle of his message, commits himself to partner with Africa Gospel Church to support missions with over 100,000 shillings. That was amazing. May God bless you for being a friend and for being a partner of the body of Christ. I also want to appreciate our delegates who came from, so for this is the first time we have an attendance of over 1,400 registered, plus other more coming from around the community. So we probably had almost 2,000 people or slightly more than that. It's amazing. And that God was able to touch the hearts of the people and see them committed and coming to be ministered to and also being obedient. We want to appreciate so much our keynote speaker, Reverend Dr. Dan Schaefer, for just giving himself for the purposes of God, the president of World Gospel Mission. We thank you for surrendering to God and allowing God to use you and partnering with the Africa Gospel Church, even to reach extend places like Liberia. May God bless you so much. My friend Billy Coppage, it was amazing to know you, Daktari, and thank you for your humor and your big African-American family. We really appreciate you for being together with us. And you know what? The relationship has just begun. And especially knowing that you're connected with your grandfather, Dr. Kinlo, and knowing that he cherished relationships. He cherished holiness as a movement. We pray that the Lord will even soar you higher, as our bishop shared. We want to appreciate our leader and our bishop, Reverend Dr.Robert Langat. Thank you for your servant attitude and your servant heart, and for giving yourself for the purposes of God to just be manifest and be used, to give us direction, but also above all, to allow yourself to be used of God. Yes, you soar high like an eagle, but you also know how to come down and connect with your people. And you have shown us that in the conference. I was amazed to see you sit through all the lessons. And you know, many bishops would be hanging somewhere, maybe taking a cup of tea or coffee, or asking, how far are you in the program? But you are there, you manifested yourself as a servant and as a leader, giving us direction, but also being there with your people. May God bless you. 2019 Annual Leaders Conference, Leadership, this was God. Glory be to God.
The 2019 Annual Pastors Conference has been a blessing to me as a young pastor. I have learned a lot on strategic leadership. I've learned a lot on what I need to do in order to grow and in order to be a faithful servant in the vineyard. My encouragement to my colleagues and other pastors is that let us continue to serve as we were taught, and let us continue to lead as God wants us to. I encourage fellow younger pastors to continue to come for such conferences so that we can be equipped and so that we can go out there and serve as Christ did. Thank you and God bless.
My name is Willie Koskei, the principal, Kaboson Pastors Training College. I'm happy for this 2019 Leaders and Pastors Conference. It has been very nice. We had very wonderful speakers who have inspired us as a church to move forward, even as we take the gospel of Jesus across the world. I'm here to talk about Kaboson Pastors Training College, which is a training institution of the Africa Gospel Church. We, AGC, really emphasize on E4 strategy, that is equipping leaders. Kaboson Pastors Training College has existed since 1957, and we have trained quite a number of pastors across our denomination. We've also trained quite a number of our missionaries who are in various mission fields. So I'm here to talk about the qualification about Kaboson. We train those with C minus and C on diploma level, and we train those with D and D plus on certificate level. And we train both on residential and also holiday program. So I welcome those who want to join training as a Christian worker, as a pastor, as a missionary, to come to Kaboson Pastors Training College. Our intake normally takes place on May every year, and we welcome you all. Thank you very much, and God bless you.
Iyokte